Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Kwanza kabisa nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Leo ni Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 6 2018, na katika kanisa tunamkumbuka Mtakatifu Yustino au Justin Shahidi, ambaye aliishi kati ya mwaka 100 mpaka mwaka 165 baada ya kuzaliwa Kristo. Kitu kikubwa tunachokikumbuka kwake huyu shahidi Justin ni utetezi wa imani. Katika karne ya kwanza na karne ya pili kulikuwa na uzushi na pengine watu ambao walipinga imani ya Kristo, lakini huyu shahidi Justin alisimama kidete kutetea kwa maneno yake na katika maandiko yake kuitetea imani Katoliki. Tunajifunza nini kutoka kwake? Kuwa mashahidi kweli na sisi. Na sisi katika maisha yetu ya kila siku tunasikia watu wanazusha, wanasema maneno ambayo si ya kweli juu ya dini ya Kristo. Sijui wewe unashiriki vipi au unanyamaza, unakubaliana na watu hao? Tuitetee imani yetu mpaka dakika ya mwisho. Lakini leo ni siku ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi, na huwa tunasali kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Ni kwa mapendo makubwa Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu kutukomboa ili tuweze kupata uzima wa milele. Tuendelee kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu ili tuweze kutimiza wajibu wetu mbalimbali katika maisha yetu, na hiyo tunaweza tukaifanya kwa watu mbalimbali tunaokuwa tunaishi nao, lakini vile vile katika majitoleo yetu, sala zetu, kufunga na kadhalika, kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Na tutumie nafasi hii vile vile kuombea wanachama wa moyo mtakatifu wa Yesu katika nchi yetu kwa majitoleo yao na sala zao. Mungu abariki juhudi zao zilizo njema za kiroho pamoja na za kimwili. Somo tutakalotuongoza leo ni Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 11 mpaka 26, ambapo Yesu anaingia hekaluni, anawakuta wafanyabiashara wanafanya biashara zao ndani ya hekalu, anawafukuza, analisafisha hekalu, anawaambia kwamba nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa. Wale watu hawakuwa na heshima kwa nyumba ya Mungu, walichokitanguliza ni pesa. Tujiulize, sisi tuna heshima gani kwa nyumba za sala? Maana yake kanisani. Ni kitu cha kawaida kukuta watu kanisani pengine wanaongea, mtu mwingine yuko kanisani ana simu yake, mtu mwingine inakatisha tamaa na kushangaza pengine mtu anakuwa na sali, anaona message imeingia, labda anajibu kichini chini, ameinama, au mwingine anaona simu ameiweka kwenye mtetemo, anaamua kutoka nje kusikiliza simu. Tuheshimu kanisa, ni mahali pa sala, Mungu yuko pale. Makanisa yetu kuna ekaristi takatifu, na hata kama hakuna ekaristi takatifu, ni vyema kuheshimu mahali pa sala. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Mungu akubariki katika shughuli zako njema unazozifanya, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.